Nataka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni baba ya Kimani Mbugua ambayo ni mtu wa former Citizen reporter. Before usikize bila huyu mzee anaongea nonsense. Nataka kuweka kitu hapa. Hii family ni wakora sana. Hii family imesaidiwa sana kwa social media hapa. Hafai kukuja kulia hapa. Hii family ni wakora sana. Haya, tumsikize bila na blame. Macharia.
That is so bad. Kwa hivyo mtu akigonjekea kazini ni shauri zake na familia zao na shida zao. Honorable SK Macharia, I'll start to challenge you and ask you. You normally support people to do campaigns and do this. But one boy, one, just one small boy, hungeweza hata kutokea na useme hata tuzike huyu mtoto. Pesa huisha. Gold and silver mean nothing, but our souls mean a lot. Our souls mean a lot. They mean a lot. I'm burying my son, a poor person. That is so bad.
Haya. Nasikia jana alikuwa sijui alikuwa anapigia harambee kwa TikTok, si ilikuwa aje. Acha nikwambie hii jamaa, huyu baba ya Kimani. Tuongeeni ukweli. Tuongeeni ukweli. Tuongeeni ukweli. Tuache uwizi kwa sababu watu wengi wa TikTok hapa ni wawizi. Watamwekea harambee 30% ni zao, au ni 20% ni yao, au ni 2% ni yao hapo kwa TikTok. Watamsanyia pesa kwa sababu wako na benefit hapo. Watamfanyia chochote hapo kwa sababu wako na benefit. Watu wote wa TikTok wana wanafanya chochote. Hata hizi mama gift wala mama nini hizi zote wako na 2% yao wanakula hapo. Wako na 2% yao wanakula. Hao watu wako hapa ni beggars na wizi. Twende kwa point. Wewe mzee, wewe familia yako umesaidiwa sana, tuongee ukweli. Hii Kimani Mbugua amesaidiwa sana, hakuna mtu yote amesaidiwa hivyo. Mtu alianza kumsaidia huyu jamaa ni nani? Unajua ni nani? Ilikuwa ni Nyako. Nyako already aliweka ma TikTok wakati alikuwa na power Google Nation. Ilikuwa na how many pesa walichanya? 500,000. Akapewa. Aka misuse. Obinna aka chip on in. Akasaidiwa. Aka misuse. Sijui akaenda wapi akashukuliwa, akapelekwa Niabu. O Sonko aka chip in. Akasaidiwa. Sisi kwa sisi ambao ni Eric Omondi alichip on akasaidiwa. Aya, matiktoka wengine pia walichip on wakamsaidia. Je, accountability ya hizi vitu ulisaidiwa ziko wapi? Before ukuje lia hapa juu ya mtu wa Citizen, juu mtoto yako unazika kimaskini, unazika kiumbwa, unazika kipunda, unazika king'ombe imekufa. We tuambie accountability kwa wao watu wamekusaidia imeenda wapi? Pesa ya Nyako wamekusaidia kama Google Nation zilienda wapi? Pesa ya Eric Omondi alikusaidia kama sisi kwa sisi zilienda wapi? Pesa ya Obinna alikusaidia zilienda wapi? Pesa Sonko ilikusaidia zilienda wapi? Na wale wengine pia walichip in kama watu wa TikTok na watu wengine pia wasanii wengine wanajulikana zilienda wapi? Before kuja lia hapa kama mtoto mdogo. Unalia kwa sababu Macharia hajaenda kuzika mtoto wako. Wakati alikuwa anatolewa kazi, wakati alikuwa anavutwa kazi, hakupewa pesa ya kwenda, hakupewa do. Mzee, wacheni ukora bwana, tuache ukora wa Kenya. Hii ni ukora ya juu. Kuna wengine pia wanataka kusaidiwa, siwe peke yake ndio familia yako inasaidiwa kila mara kila mara, akufa anasaidiwa, akiwa hai anasaidiwa, akiwa mgonjwa anasaidiwa. Kuna wengine pia wanastahili wasaidiwe. Wacha niongee hivyo, wale ambao wataumwa waume, lakini ukweli wacha isemwe. Sema ndugu yangu.